Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Yo, we good bana. Issue ya Trace ambayo imekuwa ni trending sana kwenye social media kuhusiana na issue ya Bien kufanya vizuri Tanzania na kuweza kuwabwaga wabongo wote, ukiunganisha ukianzia mkubwa wao ambaye ni Diamond, alafu Zuchu pale, alafu Marioo, wote pale wamepigwa chini.
Diamond.
Na unajua pia aliingia pale Innoss'B kutokea Congo ili wakuja kuperform na Diamond wimbo wa Yope, lakini pia alikuwa na issue zake za kufanya, lakini amepigwa chini pia.
Ah, aha.
Bien amefanya vizuri, lakini nasikia Alikiba alikimbia
Mbona kakimbia?
Bien. Alikiba nasikia alitoka mbio
Aha.
mbio za ajabu bana. King, we ni king, mbona unakimbia bana? Anyway, so umesikia kwanza hiyo issue ya Bien, ulikuwa una expect this?
Ah, ogopa wa Kenya. Hiyo issue nimesikia vizuri sana. Sikuwa na expect 'cause unajua kila mtu alikuwa na sikuwa na mtrust.
Kwa sababu haukuwa unamtrust Bien.
Unajua huko ni kwa kina Diamond na huko anatambulika sana. Sasa kuna ile ugumu wa anaweza toka kwa country yake aende kushinda country ingine.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza kwenye industry. Kwenu mara nyingi huwa mtu anaharibu sana. Nikiangalia for example Diamond Platnumz, kipindi bado ndo anaanza muziki ama ameanza kufanya vizuri, ama anapoitwa sehemu nyingine kama Nigeria huko, huwa anaenda anafanya vizuri sana na wanamshangilia sana. Lakini kwao sijui shida ni nini. Bien unajua amepangia. Unajua kuna ile mimi nakupania, wewe si ni msanii mkubwa, mimi nataka nikuonyeshe mimi ni nani.
Nataka kukuonyesha pia mimi naweza.
So hicho ndicho ambacho Bien amekifanya, kuweza kutaka kuwaaibisha. Nyie ni watu wa makelele. So kitu amechokifanya nicho. So let's talk about that. If unadhani Bien kama Bien, ni kipi hasa kilikuwa kinampoteza pale Sauti Sol?
Okay, Sauti Sol ni venye unajua mkiwa kwa kikundi ni vigumu sana talanta yako kutambulika. Na kwa kikundi mtaenda na ile flow ya hii wimbo mtaimba hivi. Unajua ukifanya peke yako ndio utajua uko based kwa wimbo aina gani. Alafu unajua ukiangalia sana wimbo za Bien, mimi venye mimi zile nimeona sana wimbo za mapenzi. Na mapenzi yake ni ile ya utaratibu. So huko kwa Sauti Sol lazima angeimba yani ile kila mtu aingie kwa tune. So mimi naweza sema venye alianza kuimba kila mtu kivyake, talanta yake imejitokeza zaidi.
So let's say this kwamba East Africa we have three artists wanafanya vizuri, kwa sababu Rema akachukua hizi, ametoka Nigeria.
Mbili. Lakini mimi naweza sema kitu moja, unaona Diamond ni venye alienda ile na ile force. Unajua au majaji wanataka uimbe wakuelewe. Sasa huwezi enda ukaimba ukiwa na ile force ya kuruka, kukimbia, kufanya nini, utaratibu.
Alikimbia, kuamsha.
Yeye alikuwa anataka hiyo, ni kama unachangamsha watu uko kwa event. Nika alisahau ako kwa competition.
Competition. Unajua kitu moja naweza kusema kuhusiana na Diamond. Diamond amefanya show nyingi za kuimba pole pole. Sasa sasa hii anaamini kwamba yeye tayari aishakuwa msanii mkubwa, so anachofanya ni kuamsha watu. Akiingia juu ya stage wale watu wamepoa, wametulia, waamke, waanze kudance. Sasa the force anaingia nayo, kumbe kuna time watu hawataki kuamka, watu wana njaa, watu wako njaa, wanataka kusikiliza music slow, eh?
Watu wanataka kusikiza na kuelewa pia. Aha. Slowly.
Ana nyimbo zake zile za kitambo akiimba tampata wapi kama yule
Mimi naweza sema hizo wimbo za kitambo zilikuwa sawa. Siku hizi Diamond anaimba ndio aimbe. Hataki kupoteza brand.
brand, yes.
Zile wimbo za kitambo ndio zina maana.
Yeah, okay.
Za saa hii,
Sasa kitu kimoja yeye anasema anaenda na time kwa sababu time imeshapita ya yeye kuimba zile nyimbo. Sasa hii anaangalia international. What do you think about that?
Okay, international.
Kwa sababu tukiangalia
Tukiangalia international tuende kama tuseme hapo hizi countries zingine kama sema America. Umeiona wimbo zao warukiruki. Wako na utaratibu.
Wanaruka hip hop, wanaruka
Hip hop, lakini hawaruki. Siku unajua Diamond sasa sielewi Diamond.
yeah.
Yeye huruka sana.
Anaruka sana mpaka anavunja jukwaa, stage inavunjika, anaingia chini chui, anarudi juu.
Anaruka sana. Anarudi juu. Hiyo ni ku exaggerate. Sasa anafaa kuwa na ule utaratibu fulani.
Pole pole tu. Aisha kuwa msanii mkubwa, watu washamuelewa.
Pole pole tu. Ashakuwa mkubwa na anaelewa industry venye naenda.
Yeah.
Anatakiwa kuchange.
So akisema anaenda, unajua mi naweza sema yeah, ni ule mtu anaenda na study venye industry iko, yeye anataka kufanya kitu extra. Unaelewa?
Next extra aonekane huko, eh.
Kama wanaruka, yeye anataka aruke extra. Aonekane, attract ile, yeye ndiye akue the trending kwa hataki kuwa na hao wengine.
Yaani yeye akuwe Cristiano Ronaldo anaruka juu zaidi ya wachezaji wote.
Unaelewa?
Let's go back here, 254. Ina maana Bien ndo msanii peke yake anaibeba Kenya.
Ah, Nyashinski yuko.
Nyashinski asikiki siku hizi.
Ni venye siku hizi asikiki. Lakini Nyashinski ni mtu imba vizuri sana.
Why? No, tunakubali lakini why hayuko? Haonekani, asikiki.
Unajua labda saa zingine kuna vitu zake.
Baba Jones, mi niliamini tuzo ya best hip hop artist. Niliamini kwa Afrika kwa hivi sasa nikiangalia mi nakubali sana kabisa.
Nasema tu Khaligraph. Khaligraph ako mbele.
Mbona hawakumpa? Ni venye ajitangaza, unajua pia, lakini niweza kusema hapa wasanii wanaimba vizuri sana, lakini hawajui kujitangaza. Najua kujibrandi.
Unajua tena kuna ile kitu ya Wakenya kuua wenzao moyo.
Alafu iko hivi kujibrandi. Unajua saa hii for example nikiangalia the show ile aliyofanya nani Willis Raburu ambao no, the show ile aliyo prepare, si ni yeye ndo ali prepare ile show
10 over 10 ama ipi? Oh, ile ya kina Diamond na Willy Paul hiyo.
kina nani, yes, yeah, that show. Yeye ni kama alitry kutengeneza kitu chake unique, kuanza kuinua industry, kuchangamsha industry, kwa sababu hapa tushazoea kwamba ni lazima show itokee maybe ni Chrome, wasanii waitwe wote.
Industry ya Kenya.
Hakuna wale watu wa local wakaweza kuandaa tu show na watu wakafanya vizuri wa ndani, umeona? Kwa sababu nikiangalia after that issue ya music imezima, sababu wasanii tuliokuwa nao hapa, mi naweza kusema kiukweli kabisa, kutoka rohoni, wasanii ni wengi, lakini wasanii waliokuwa wakitrend wakizungumziwa sana kwa social media alikuwa ni Willy Paul na Bahati. Hiyo tukatae tukubali.
Hiyo nayo ni ukweli.
Au ndio walikuwa wanazungumziwa sana, na hata walivyo convert from
Gospel to secular.
to secular, vipi?
Bado walikuwa na trend.
Wana trends, lakini sasa wameshuka, wamepotea.
Ah. Wamepotea. Naweza sema mtu kama Bahati amepotea.
Amepotea sana sana. Hata at least Willy Paul, unajua mimi kabisa
Willy Paul anajaribu. Though naweza sema anajaribu because hata wimbo ya mwisho wametoa na Bahati.
kuna kitu kinaitwa label, recording label. Sometimes mimi nasemaga inaua wasanii, sometimes inainua. Kama hiyo label haijui kubrand wasanii, inaua.
Sasa mimi kitu sielewi. Bahati yuko kwa hii label yake ya EMB ama yuko kwa content creation?
Unajua, wacha nikwambie, tuongee tu ule ukweli. Wasanii wengi baada ya kuona mtu kama Diamond ameweka Wasafi, akatoa wasanii na wakashine, kila mtu akaamini kwamba mimi naweza, lakini anaweza kabla haja prepare.
Yeah.
Unajua lazima preparation zifanyike uweze kuchukua msanii huyu, msanii huyu. Angalia wasanii wote Bahati aliwachukua wako wapi?
Hata wasikiki.
Yule msanii wa Mdemu alichukuliwa na Willy Paul yuko wapi?
Huyo ndio mdemu gani hata simjui.
Anaitwa nani yule? Hebu behind the camera kule, hebu tuambiwe yule msanii yule.
Hebu tuambie anaitwaje?
Queen nani yule? Queen P.
Queen B.
Yuko wapi?
Unajua sasa mimi naweza sema kuna ile kufungua lebo yako ukiwa uko na hiyo unataka kufungua, na kuna ile yenye unafungua yani uko na ile iko ndani yako.
Mfano mzuri.
Lakini naweza sema hiyo kitu haikuwa ndani ya Bahati. Juu angekuwa ameipush kaenda mbali.
Unajua hata wale wasanii waliotoka Wasafi wenyewe ziliwashinda. Si waliona mfano wakiwa mule ndani, lakini wametoka mule wakaenda kuanzisha za kwao, wakachukua wasanii wengi, bado zikawashinda.
Zikawashinda. Ile ni kitu inafaa ikuwe ndani yako.
Hiyo kitu si rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi. Vita ni kubwa. Unapokuja na hiyo kitu, vita ni kubwa sana. Na ndio maana wengi sasa hivi imebaki kutafuta crowd chasing. So au wengi ni ma crowd chasers.
Ndio upate followers, attention.
Yani hakuna nimenunua nyumba kubwa, magari nini, uongo mtupu.
Hizo vitu si za ukweli.
By the way, ukiishi social media, ndio maana mambochi wengi sana wanadharau mabosi wao because of Bahati na Diana B.
Wanapotea. Wanadharau mabosi wao vibaya. And Diana.
Yaani sana sana. Hiyo kitu nimeiona sana.
Ai.
Mambochi sasa hivi wamekuja moto.
Alafu unapata mambochi wengi wako nyuma ya Diana, wako hawamwachi. Ukirudi jioni nyumbani, mbona unifanyii hii? Hivi na hivi na hivi.
Na sasa ndo watu wa kuzungumziwa. Ni nani mwingine anafanya vizuri anazungumzia?
Sasa hakuna mara. Hii sema tu sasa hii wao ndio wanazungumziwa.
Hakuna mtu mwingine.
Hakuna
So anyway, kikubwa tulikuwa tunazungumzia ni Trace, lakini also wasanii wa 254 dharau. Yaani watu wapunguze dharau. Ukifanikiwa kidogo ukatoka ukatoboa, usione kama ndo umeshaweza kila kitu.
Umefika.
Umefika. Watu wengi wanaamini kwamba akipata pesa akanunua gari moja tu basi na nyumba.
Na nyumba. Ah, shamaliza.
Kwanza wasanii wengine si eti wana nyumba, ni magari.
Magari. Na uko na gari na unaishi kwa bedsitter.
Unaweza niko na unaishi kwa bedsitter. Tena bedsitter iko huko umejificha.
Unaingia usiku ukijificha.
Sisi tunaona wengi hapa Kitengela wanaingia pale Kitengela wanajificha ficha hivi usiku kwenye wanajificha hapo.
Ama wanaingia tu Naivas wanaketi wana waste time.
Nawaona sana. Tumewanyamazia, tumewakaushia, tunawajua nini. Mpo kwa jamu ya Kitengela nye.
Mnangoja ifike masaa yenu muingie kwa bedsitter.
We mtu aliyefanikiwa anaishi Runda huko, anaishi wapi? Tunaishi huku, unadharau mwenzako bana. It's not a good man. Alafu industry inataka discipline bana. So anyway, mimi sina mengi, acha niishi hapo tu kwa kile ambacho tumekizungumzia kwa ufupi, inatosha sana, au sio?
Ah, inatosha.
Kuhusu na Trace, si ndio?
Ah, hiyo inatosha na Trace.
Kwa hiyo Trace irudi ikuje sana sana sana.
Congratulations Bien. Ai, hiyo nao umefanya hata Diamond anyamaze kidogo.
Hata tu yeah. Amenyamaza, amejifungia ndani, amejifungia ndani, amejifungia ndani.
Anyamaze, anyamaze. Ah, sasa wacha Kenya itambe.
Kenya inabidi itambe. Sasa mfano wa Bien, wasanii wengine inabidi wafuate nyuma.
Ah.
So mi naishia hapo, niseme tu be simple, be social. S4U.